Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Wahitimu wa vyuo nchini wametakiwa kuwa wabunifu kwenye kutafuta ajira kutokana na changamoto za ukosefu wa kazi uliopo, huku wakihimizwa kutumia mbinu ya kuomba kujitolea kwenye taasisi mbalimbali kama nyenzo ya kufikia malengo yao. Hayo yamebainishwa na Ndugu Shabani Mwanga katika mahafali ya 7 katika chuo cha Ualimu Kilimanjaro Modern kilichopo Hai mkoani Kilimanjaro.
Ehe. Makofi mengi mengi mengi.
Chuo kinatoa mafunzo yafuatayo: mafunzo ya walimu wa elimu ya awali ngazi ya cheti astashahada, mafunzo ya ualimu wa elimu ya awali ngazi ya stashahada yaani diploma, mafunzo ya ualimu msingi ngazi ya stashahada diploma, mafunzo ya ualimu sekondari ngazi ya stashahada yaani diploma, wanafunzi wa kujitegemea kidato cha pili QT na kidato cha nne private candidate PC. Wanafunzi wa masomo ya kidato cha tano na sita kwa mwaka mmoja, mafunzo ya muda mfupi ya kompyuta na lugha za kigeni kama vile Kiingereza. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ninayo furaha kuwaleta kwako jumla ya wahitimu 115, kati yao wasichana ni 95 na wavulana ni 20, ili baadaye uweze kuwatunuku vyeti mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, yapo masuala tunayojivunia kuyafanikisha ndani ya mwaka huu. Naomba nitaje kwa uchache kati ya mengi. Kitaaluma, matokeo yetu kitaaluma yameendelea kuboreka mwaka hadi mwaka. Mwaka 2022 viwango vya ufaulu vya mtihani wa taifa vilikuwa kama ifuatavyo. 1. Wanachuo wetu ngazi ya cheti walifanikiwa kupata daraja la pili, yani credit. 2. Wanachuo wote ngazi ya stashahada walifanikiwa kupata daraja la pili credit na pass. Mwaka huu tunakusudia kuwa na ufaulu wa juu zaidi. Tathmini ya mwisho ya udhibiti ubora tulipewa daraja linaloitwa nzuri kutoka daraja linaloitwa la wastani. Mafanikio mengineyo, tumefanikiwa kuwapeleka wanachuo kwenye mafunzo kwa vitendo BTP katika mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Chuo pia kimetambuliwa na serikali katika mambo mbalimbali kama kuteuliwa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA kuwa kituo cha mafunzo ya usahihishaji wa mitihani ya taifa kidijitali.
E-marking, manake electronic marking, na baadaye kuwa kituo cha usahihishaji wa mitihani ya kitaifa kwa njia ya kidijitali e-marking. Tumefanikiwa kupokea na kuwa mwenyeji wa mikutano mbalimbali ya kiserikali na taasisi mbalimbali. Tumefanikiwa pia kuboresha maabara yetu ya kompyuta na kuwa ya kisasa. Vile vile tumefanikiwa kusajili mafunzo ya stashahada ya elimu ya awali. Pia tumeboresha utoaji wa huduma zetu hapa chuoni hasa kwa njia ya TEHAMA. Aidha, tumefanikiwa pia kuboresha viwanja vya michezo wa mpira wa miguu na mpira wa wavu kwa wanachuo wetu. Fungu linalopatikana katika kitabu cha Mathayo mstari wa Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baada ya kuwapatia maarifa kwa ujumla wenu, kwa niaba ya chuo nawaambia enendeni mkaelimishe jamii ya Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, nipende kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana katika siku hii adhimu ya mahafali ya 7 ya chuo chetu.
Kila siku unaendelea kubadilika na kuimarika, kuona kwamba taasisi inaendelea kukua. Nilikuwa namuuliza mwenzangu hapa, naona leo watu wamekuwa wengi sana, tukasema ni baraka ya wanafunzi kuchagua chuo kuja hapa Kilimanjaro Modern. Kwa taarifa nilizonazo, alikuwa na shughuli nyingine kule Dar es Salaam, lakini akatupa kipaumbele sisi kuja kuzungumza na sisi na kupata tunachangiana mambo ya kielimu wote. Ni mwalimu wa walimu. Kwa wale walikuwa kule waliona alipotupa changamoto nzuri ambazo zitatuwezesha tunapokwenda muweze kwenda kufanya vizuri zaidi. Sasa naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na wanajumuiya wa Kilimanjaro Modern Teachers College na wazazi ambao wameamua kuchagua Kilimanjaro Modern kuwa ni chaguo lao la kwanza la kuleta wanafunzi hapa. Asante, karibu sana mgeni wetu rasmi.
Kazi hakuna. Kaombeni ajira.
Sini makofi yake jameni.
Unaombaje ajira? Msiende kumwambia mtu. Kama kuna mtu ameingia huku ni siri ya huku huku, msiende kumwambia mtu. Kwenye barua yako pale juu usiombe maombi ya kazi ya barua yako iandikwe kwa herufi kubwa. Hivi sasa mkienda kuanza, ombeni kujitolea kwanza.
Haya.
Nendeni kasemeni, bwana sikiliza, mimi nimesoma 1 2 3 CV yangu, lakini mimi sihitaji ajira wala sihitaji kulipwa. Mimi nahitaji tu kujitolea hapa. Mimi mtanipa nauli, hata chakula cha mchana basi kinanitosha mimi. Ukishapewa hiyo nafasi, show them the way. Show them the way kwamba mimi ninaweza. Baada ya muda watakwambia sikiliza, tuzungumze mkataba. Hii inatumika sehemu nyingi sana. Kuna mchezaji ambaye kila mmoja anamjua, Mayele. Ndio, tunaelewa?
Naam, ndio.
Mayele anaingia Tanzania kwa mkopo. Kwa maana gani? Kule hali ilikuwa tete Kongo, akasema mimi nitaenda kucheza Yanga hata kwa mkopo. Alipopewa nafasi akamwambia nitaonyesheni kwamba mimi ni nani. Na alionyesha kweli kweli. Baada ya pale akamwambia sikiliza, nimepata timu South Africa, mnasemaje? Mnatoa mkataba mkopo? Ambia mkataba huu hapa, njoo tuzungumze. Then apply that rule. Omba kwanza nafasi ya kuonyesha watu. Hata Baleke si mlikuwa mnasema hawezi, lakini sasa hivi kila mtu anasema nini? Bwana mkataba, mkataba. Kwanza onyesha watu una nini, ndivyo uweze kudai unataka nini. Unafika mshahara shilingi 700,000. Hata kujenga kuona ukishika chake. Wape mimi mshahara hapana, mimi nipeni nauli, pesa kujikimu kidogo, basi uko mbeleni tutaona, kwa sababu watu wanataka kuona una nini.
Sahihi ndio tumeanza hivyo. Si unamaliza, baada ya kumaliza unaenda kuanza kuwaomba wale ambao hawajaenda shule, asi naomba buku. Sasa mtu anakushangaa, wewe umesoma alafu unakuja kujitegemea. Sasa kuna umuhimu gani wa kwenda shule? Si ungebaki hapa mtaani? Sasa mkurugenzi, tuko tayari to support you how to go about all of these stuff. Tuna uwezo na tukae pamoja ni kuonyeshe jinsi gani tunaweza tukafanya ili hawa vijana wote waliohitimu leo wapate nafasi za kwenda kuonyesha umahiri waliopatiwa kutoka Kilimanjaro Modern Teachers College.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.